الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya TATWHIRUL I'TTIQAD AN ADRAN AL-ILHAD, risala ya al-Allama As-San'ani rahmatullahi alayhi, tulifikia katika maneno ya المصنف رحمه الله قال: فإن قلت القبوريون وغيرهم من الذين يعتقدون في فسقة الناس وجهالهم من الأحياء يقولون نحن لا نعبد هؤلاء ولا نعبد إلا الله وحده ولا نصلي لهم ولا نصوم ولا نحج. Sema ikiwa utasema kuwa hawa mnaowaita alquburiyun, waabudu wa makaburi na wengineo ambao wana itikadi juu ya watu ambao walikuwa ni mafasiq, waovu na majahil katika waliokuwa hai, wao husema sisi hatuwaabudu hao mnaotuambia kuwa tuwaabudu, wala hatumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu hatuswali kwa ajili ya maiti, wala hatufungi kwa ajili yao, wala hatuhiji kwa ajili yao. Qultu, al-Imam San'ani asema, nasema hadha jahlun bimaana al-ibada, huu ni ujinga wa kutofahamu maana ya ibada. Fa innaha laysat munhasiratan fima dhakarta, ibada haikufungika katika swala na somo na haji peke yake, bal ra'suha wa asasuha al-i'tiqad, bali kichwa cha ibada na msingi wake ni itikadi. Waqad hasala fi qulubihim dhalika, na hawa limepatikana jambo la itikadi katika haya makaburi na wale maiti. Bal yusammunahu mu'taqadan, bali umuita ni yule wanayemuitakidi. Wayasnauna lahu ma sami'tahu mimma tafarra'a 'an al-i'tiqad, na huwafanyia hao wanaoabudu yale uliyoyasikia yanayotokamana na i'tiqad, min duaihim, katika kuwaomba, wanidaihim, na kuwaita, watawassuli bihim, na kutawassal kupitia kwao, walistighathati, na kutaka msaada kutoka kwao wakati wa shida, walisti'anati, kutaka wawasaidie katika mambo yao, alhalifi, na kuapa kwa majina yao, wanadhri, na kuwekea nadhiri, wa ghairi dhalika, na mengineo. Wa qala Sheikh Raslan hafidhahu Allah, wa hadha يعرفه كل من له أدنى معرفة بالمجتمعات الإسلامية. Hili jambo alifahamu na kulijua kila aliye na maarifa, hata kama ni machache, kuhusu mujtamaa na hali ya Waislamu leo ilivyo. Wala yunkiru dhalika alayhim illa man hadahu Allah tabaraka wa taala ila dinihi alhaq, na hakuna anayewakataza kitendo chao hiki kiovu isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza katika dini yake ya haki, wa aqamahu ala minhaji an-nubuwa minhaji as-sidqi wa arafa din Allah tabaraka wa ta'ala, na akawa katika mfumo wa mitume, mfumo ambao ni wa kweli, na akaijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-akharun fa inna lahum i'tiqadat ajibatan fi kathirin min al-khalqi, ama wengineo wana itikadi za ajabu sana katika wengi miongoni mwa viumbe wenzao.
Fatajidu ar-rajul munhatika as-sawati sa'ila al-mukhati alayhi min al-qadhurati ma alayhi la yasumu la yusalli wala yasumu ويتلفظ بكلمات قبيحة وربما أتى بالشرك الأكبر كلاما يلفظ وفعلا يفعل ويقولون هذا هو القطب. Hao wenye itikadi mbovu utawapata au utampata mtu ambaye ni mchafu katika tabia zake, na yeye mwenyewe kiwiliwili chake ni mchafu, kikaa mwaganyute, haswali, hafungi, haogi, kimuona hali yake bali hutamka maneno machafu, pengine hufanya shirki kubwa. Kwa hivyo maneno hutamka machafu na vitendo viovu vifanya, kisha ukawaona hawa wanaowaitakidi husema hadha huwa alqutbu. Qutb ni itikadi ambayo wanayo Sufia kuwa kuna mawalii wanne. Allah ameweka mmoja upande wa mashariki, mmoja magharibi, mmoja kusini, kaskazi. Wao ndio wanaibeba hii ardhi na kupeleka mambo ya hii ardhi. Kwa hivyo huyu wasema huyu ni katika wale, yani akiondoka mmoja yaja mwingine badala yake. Huyu ni katika wale waliochaguliwa. Mashaallah. Kwa hivyo waitakidi hivyo, wayadhilluna indahu dhullan la yakunu wala yanbaghi illa lillahi rabbil alamin, na wajidhalilisha udhalilifu ambao haufanywi isipokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataqiduna annahu ya'lamu ma fi dhamairihim wa annahu muttali'un alayhim, na waitakidi kuwa huyu wanayemuitakidi ajua vilivyomo ndani ya dhamira zao, vilivyomo ndani ya nyoyo zao, yuwawaona kule waliko. Na ndio ukaona katika majumba ya masufi mara nyingi huwa kuna picha ya nani? Ya yule shekhe wanayomuitakidi, waweka picha yake pale juu, sema kule aliko yeye atuona, na pale picha wameweka yuwatulinda. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikiwa watu watafikia katika i'tiqadi zao mambo kama haya, na pengine labda kuna baadhi yetu twaona haya twayasoma tu katika vitabu. Je, yapo katika mujtama? Wallahi yapo, yapo haya yote. Kuna watu waitakidi kwa wengine kuwa mate yao wakiwatemea mate ni dawa, ama akiwatemea aazzakumullah kikohozi kuwa ni dawa. Na haya tusiende mbali, yani siku hizi katika mitandao mambo yote yapo, yako wazi kabisa. Utapata wale mashekhe ambao waita ni mashekhe wa kisufi, wale hukaa pale mbele, kisha watu wakacheza, wengine wakaja wakamsujudia, wengine wakalala wakatambaa paka kwenye miguu yake wakambusu. Bali wallahi wala ubaligh, nimeona kwa macho yangu wala kinyesi cha shekhe, si mafahamu, kinyesi chake ile azzakumullah, yuachukua yuala, haitakidi kuwa hii pia ina nini, ina karamat. Watu wafanya mambo hayo. Na nyinyi mmeona juzi juzi tu hapa hapa Mombasa alivyokuja Umar Bahafidh yule wa Tarim, mwalimu wa Jafri, akawa yuwatawadha watu wameweka bakuli chini wachunga yale maji yake ya kutawadha hapa hapa Mombasa hii yetu, ambao watu wajifanya werevu hapo, lakini hapa hapa watu wakafanya mambo, kisha sallu ala nabi, sallu ala nabi. Huyu mtu atashughulikiwi. Lakini angalia vile, na mimi nafikiria huwa ni kama wataka kuleta picha kuwa huyu ni walimu mkubwa ili watu waogope zaidi, sababu kishafanya vile mtu akiona huyu mpaka maji yake ya kutawadha pia askutua akitia puani na watu wayapigania bado, basi huyu atakuwa ni walimu mkubwa sana. Kwa msione ni mambo ambayo yazungumzwa katika vitabu, watu wako ujingani, wako katika kiza cha ajabu.
Na wakiambiwa haya maneno sio kwa eti watayakubali kuwa wao wako katika upotofu, la, bali wao waitakidi kile wanachokifanya ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi masahaba hawakumfanyia hivyo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya mtu asitoe dalili akasema lakini mtume, wewe sawa na mtume. Si nyinyi mwasema mtume hakuna mfano wake? Ni kweli, nyinyi hamwezi kuwa kama mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepewa khasais ambazo nyinyi hamuna wala hamwezi kuwa nazo. Vipi leo mtu atakuja kukwambia eti mimi nikitawadha wewe maji yangu haya ndawa, maji yako machafu wewe utatutia kolera na kipindupindu, watu watakufa. Eti wewe usukutue kisha ukitema mimi nketi ninywe. A'udhu billah min hadha aljahl. Hii ni jahl ambayo ilikuwa wakati watu ambapo hawajasoma. Sasa hivi mtu ashasoma, ilmu ya dini iko wazi, basi unsoma dunia, angalau ile dunia yako pia haikusaidii kuona kuwa ni uchafu unaofanya. Ni mambo ambayo yafanyika na hawana haya. Siku hizi huyavuta na nini na video, kisha wakasambaza, angalieni vile sisi ni wajinga. Sio, angalieni vile sisi ni wajinga. Watu wapiga fujo ya kensa. Huu sufi ni kensa kubwa kuliko hata ile kensa ya kumuua mwili wa binadamu. Ile atakufa ikiwa ni mtu wa tauhid biidhnillahi taala, atakuwa ni katika watu wa kheri. Lakini mtu akifa na usufi, naudhu billah, naudhu billah, hatujui kile kitakachompata. Qala watajidu alwahid min haula yakunu ahmaqa mughaffalan mamruran, tampata mmoja wao ahmaq, sijui nitumie neno gani, niwe ninatumia neno la adabu, lakini ahmaq ni jitu pumbavu, jinga la mwisho yani. Ahmaq mughaffalan, hayumo kabisa, mamruran, yote yabeba maana hiyo. Wafihi min as-sawati ma fihi, ana mambo mabaya aliyokuwa nayo. Wannasu ya'taqiduna fihi annahu watidun nahiya, na watu waitakidi huu ndiye nguzo yenye nguvu huyo wa kutegemewa. Na ukilitizama jitu ovu kabisa, ovu ovyo kabisa. Ukisoma katika tarehe zao wao wenyewe waandika, hawa mashekhe wa kisufi wale ambao walioandika kuhusu wao na karamati walizokuwa nazo, tastaghrib, hawakusingiziwa, wanaandika wenyewe. Kuna mmoja katika karamati al-awliya anazitaja ni kuwa alikuwa akiingiza mkono wake kwenye mfuko wa mtu akitoa senti bila ya kushtuka. Hati karamati al-awliya wanjaa pale feri, nenda utaona ma pickpocket watolewa simu, asoacha senti, senti kidogo nyembamba, simu ile na umvaa jinzi inkubana ile yatolewa pale, na ukifika wewe wana simu hailii tu, washangaa mbona simu leo hailii, ukishika hivi huna kitu, ashakuwa walii yule. Yani hivi uwizi pia ni uwalii. Sema hizi ni katika karamati al-awliya na mengine mengi, bali wataja hapa kwetu, hapa kwetu, msiende mbali. Wasema kuna walii, mimi simjui jina lake, nimemsahau, wao umtaja hata katika darasa, wala hawajali kuwa watachekwa, hawataja wao. Sema baharini watu walikuwa wazama, wakawa waita jina lake, fulani, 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 mara jahazi likatua, wakaja mpaka wakafika ufuoni. Wakifika wamkute yuko pale ufuoni, hawangoja. Basi wakashuka, we bwana, tulikuwa tumpatikana shida, tukaita jina lako hivi na hivi, mambo akatulia. Sema basi nisaidieni na kile kiatu changu. Kiko wapi bwana? Eti ile meli ilikuwa na tundu, akarusha, mwavijua vile viatu vya mbao vile viatu vya mbao vya kwenda chooni vile wa zamani, wahitaji mtandawanda sijui mtawanda ile. Amwambia hebu mpeni kiatu changu. Imekuwaje? Wasema nilikirusha kile kiatu, nilivyosikia sauti zenu kikaziba ile tundu ili meli yenu isizame, jahazi yenu isizame. Kwa hivyo nisaidieni nacho. Kienda wakakikuta kiko pale kweli, wakampa. Sasa kisa kama hiki ukimweleza mtoto mdogo wenyewe atafikiria wewe unaangalia Yani vibonzo vingi sana wewe ndio ukatoa story kama hizi, haziingia akilini. Mambo haya ya kitotototo mtu yueleza hapa kwetu Mombasa, mtu yueleza na jad kuwa yeye waamini kuwa hili jambo ni kweli, na mengine mengi mabaya mabaya watu wayaitakidi. Kwa hivyo tauhidi ilikuja kuwaondoa watu katika ujinga huu waliokuwa nao, kuwaweka katika nuru ya ilmu na mambo ambayo yaingia akilini, ili kesho tusije tukachekwa sisi na Mayahudi na Manasara. Qala watajidu alwahida min haula yakunu ahmaqa mughaffalan mamruran وفيه من السوآت ما فيه والناس يعتقدون فيه أنه وتد الناحية وأنه من الأنجاب وأنه من الأبدال. Hayo yote ni majina, ni titles za kisufia wawapa wale mashekhe wao, na abdal na utengeza mambo ya wafuasi wao, ila ghairi dhalika min tilka as-sawat al-aqadiyya التي عشش الشيطان وباض وفرخ بسببها في عقول كثير ممن يتكلمون في الدين. Shetani amezaa mayai kwenye vichwa vyao mpaka akatoa vifaranga kwa wengi katika hawa ambao ni wajinga wasiofahamu. وكثير ممن يدعو إلى الإسلام زعم يذهب إلى القبر يكون ملحقا بالمسجد ليستأذن المقبور في خطبة أو في درس أو في انصراف ولا يعود إلا القهقرى. Sema na wengi katika walinganizi katika Uislamu wanavyodai wao, waenda katika kaburi ambalo limeshikana ndani ya msikiti au limeshikana na msikiti, kisha amuomba ruhusa yule aliyezikwa pale kutoa khutba. Bimaana kabla ya khutba ya Jumaa, mwanzo enda pale kaburini, anambia nakuomba ruhusa ndatoa khutba mimi. Sijui ya ruhusa, alafu yuambiwa nini? Ambiwa sawa, ambiwa la, Allahu aalam. Lakini yuomba ruhusa, au yuomba ruhusa kutoa darasa katika ule msikiti, au aomba ruhusa kuwa yuendao, yuwatoka sasa enda zake, alafu harudi isipokuwa kinyume nyume, yani hatembei eti yuondoka yuenda zake, yurudi kinyume nyume sasa, qahqara. Na hii ndio utaona wengi katika hawa masufi wakienda Makka, siku wakishamaliza tawafu alwadaa waondoka, utawakuta warudi nyuma nyuma. Ule msikiti ni mkubwa Sheikh, jamaa rudi nyuma nyuma, yuanguka yusimama, yarudi nyuma nyuma, gonga watu, yarudi nyuma nyuma, maskini anaambiwa hapo paka urudi nyuma nyuma, kwani tuko kwa waganga hapa? Waganga ndio udanganya watu, kitoka rudi nyuma nyuma yeye. Na wafanye hivyo. Sasa yale mambo ya kiganga ganga yao wakayatia kwenye dini, mambo ya sihir wakayatia kwenye dini, waliyadhu billah. Li'annahu yanbaghi alayhi an yata'addaba fi al-hadrati, hadrati al-wali, kusema kwa sababu atakana awe na adabu, yuko katika hadhara ya wali pale, wali yuko mbele yake. Wamal wali ba'du illa rimmatan wa illa jifatan qad sara turaban bal lam ya'ud shay'an. Hamna wali pale, ule wali aliyobakia labda mifupa yasharibika, au ni mzoga pale ndani, au ni mchanga, au hakuna chochote pale kaburini, kush ashaoza, hakuna kitu juu yake. Mtu ana itikadi kama hizi. وهذه كلها من الأمور التي تطعن في سواد حدقة عين التوحيد. حدقة العين ile sawad, ule weusi katika jicho. Yani hapa ni msemo kusudia kuwa yote haya yatia dosari tauhidi ya Muislamu. وهذا خطير, ili jambo la hatari, li'annahu yudammiru ala al-insan mustaqbalahu, kwa sababu ya muharibia mwanadamu mustakbali wake, wa mustakbaluhu akhiratuhu, na mustakbali wake mwanadamu ni akhira yake. Fayudammiru alayhi hayatahu albaqiya, ya muharibia maisha yake ya akhira ambayo yatabakia milele. Fadlan an anna almushrika fi hadhihi alhayati ad-dunya la qimata lahu, wachilia mbali kuwa mshirikina katika hii dunia hana qima yoyote mbele ya watu, si chochote.
Mushrik inma huwa qaliqur ruh, ukimwona mshirikina daima roho yake haina utulivu, ana wasiwasi. Lam yuhaqqiq alwadhifata allati liajliha khalaqahu Allah rabbul alamin, hakuhakiki ule wadhifa ambao kwa sababu yake Allah amemuumba na kumleta ulimwenguni. Ndio ukaona watu waishi na wasiwasi, hana raha, yuko hivi yuko vile, kwa sababu moyo wake haukufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake umefungamana kiumbe kama yeye ambaye hawezi kumsaidia na chochote, wala hamzidishi wala hampunguzii katika maisha yake. Vipi moyo wake ataufunganisha na kaburi akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu ataishi vipi mtu kama huyu? ووظيفة الإنسان التي خلقه الله لأجلها وجهل ذلك المشركون وخالفوه هي عبادة الله وحده لا شريك له. Wadhifa na kazi kubwa ya mwanadamu ambayo kwa ajili yake Allah amemuumba, na wadhifa huu wamekhalifu wengi katika washirikina, wadhifa wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote. Wakathiru minan nas la ya'lamuna أن العبادة التي لأجلها خلقهم الله تنظم حياة الكائن الإنساني كلها. Wengi katika watu hawajui kula ile ibada Allah aliyomwamrisha ndiyo inaopanga maisha yake yote huyu mwanadamu. وقد عرف شيخ الإسلام رحمه الله العبادة فقال في العبودية. شيخ الإسلام akieleza ibada, maana wengi katika watu fikiria ibada ni kuswali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji basi. Sheikh al-Islam asema al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ibada ni jina ibada lililokusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, min al-aqwali wal a'mali al-batina wadh-dhahira, katika matamshi na katika vitendo vya dhahir vinavyoonekana, vya batin vile ambavyo ni vya ndani ya moyo. Kisha akataja mifano ya ibada akasema fasalatu wazakatu wasiyamu walhajj. Mwanzo akataja swala, zaka, saum na hajj. Wa sidqul hadithi, na mtu kuzungumza ukweli kwa maneno yake. Wa adaul amana, na kutekeleza amana. Wa birrul walidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wasilatul arhami, kuunganisha kizazi. Walwafa'u bil'uhudi, mtu kutekeleza ahadi zake. Walamru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Waljihadu lilkuffari walmunafiqin, na jihad dhidi ya makafiri na wanafiq. Walihsanu ila aljar, na kuwafanyia wema majirani. Walyatim, na maskina na mayatima. Walmiskin, na maskini. Wabni sabil, na msafiri aliyekatikiwa katika njia yake. Walmamluki min aladamiyin walbahaim, na wale unaowamiliki katika wanadamu na wanyama, kuwafanyia wema. Waddua wadhikru walqira'atu, na dua na kumtaja Allah na kusoma Qur'an. Wa amthalu dhalika min alibada, na mfano wake kama hizi zote ni katika nini? Ibada. Kwa hapa tunaona ibada ni vitu vingi sana. Bado tena, wakadhalika hubbullahi wa rasulihi wa khashyatullahi wal inabatu ilayhi, kadhalika kumpenda Allah na mtume wake na kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasu ad-dini lahu, na kumtakasia Allah dini. Wasabru lihukmihi, na kusubiri kwa hukumu yake aliyopitisha na qadar. Washukru lini'amihi, na kushukuru neema zake. Waridha biqada'ihi watawakkulu alayhi waraja'u lirahmatihi, na kuridhia qadar aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtarajia rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khawfu min adhabihi, na kuogopa adhabu yake. Wa amthalu dhalika hiya min alibadati lillah, na mfano wake zote ziingia katika nini? Ibada.
Wadhālika anna al-ibadata hiya al-ghayatu al-mahbubatu lahu, kwa sababu ibada ndiyo yale malengo yanayopendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal mardiyatu lahu, yanayomridhisha, allati khalaqa al-khalqa laha, amewaumba waja wake kwa ajili yake, kama qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi, wasinishirikishe na chochote. Wabiha arsala jamia ar-rusul, na kwa hilo ametumiliza mitume wote kwa ajili ya tauhid. Kwa hivyo kwa haya maelezo tunaona kuwa ibada haikufungamana kwa mambo haya wanaoyataja peke yake. Mtu akasema lakini mimi yule maiti si swali kwa ajili yake, wala sitoi zaka wala sihiji kwa ajili yake. Tutamwambia kuwa ibada si hizo peke yake. Ibada kuna mambo mingi. Wewe kumuomba yule maiti tayari ushampelekea nini? Ibada. Kuwa na hofu ya ibada juu ya yule wali unayemuitakidi pia ishakuwa nini? Ni ibada. Na mengi na mengi na mengi wanaoyafanya, kuweka nadhiri kwa yule maiti pia nini? Ibada. Kuchinja kwenye lile kaburi pia nini? Ibada. Mtu akatoka akaenda akaomba kaburi, kisha akwambia mimi kama sikuomba pale mambo yangu angeniharibikia, ama mambo yangu yamekuwa mazuri kwa sababu mimi nimemuomba yule. Hii si ndiyo ibada sasa unampelekea pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sio hoja kusema kuwa mimi siswali wala sifungi wala sitoi zaka kwa ajili ya yule maiti. Kuna mambo mengine mengi ya ibada unayoyafanya, yote haya ingia katika jina la nini? La ibada. Tumeelewana hapo? Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.